Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema, oh sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema, oh sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema, oh sema Yesu, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami.
Wewe ubinadamu wako unampa nani haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Ubinadamu wako wa kujifanya wewe ndio bora. Kuna kitu Roho Mungu alikuwa ananifundisha jana asubuhi, mimi nikaogopa sana. Niliogopa na kutetemeka. Nikasema nisiwe mmoja wapo. Akasema sasa ninawaogopa watu. Hivi ukifikia mahali unamsikia Mungu anasema anawaogopa watu, kuna usalama? Hasemi kwamba anaogopa watu wote huko duniani, anaogopa watu katika kanisa lake. Hakuna usalama ndani ya kanisa. Maana yake ni kwamba tuko mahali pabaya. Anasema nawaogopa watu wangu. Sasa nikasema unawaogopa kitu gani? Uliwaumba, uliwaokoa. Akasema hakuna hata mmoja ninayemwona aliye na utayari kwa ajili yangu. Kwa maana hiyo ninapotaka, yani sasa nitoe mfano huu. Kwa mfano yule nani Francis yuko pale, anazama, anatakiwa kwenda kuokolewa. Alafu Bwana anamtoa huyu mama, anamfuata huyu mama. Roho wa Mungu anamwambia nenda pale kwa Francis, nenda kwa Francis. Yani zimebakiza labda dakika sekunde kadhaa, nenda wewe una mambo yako. Sasa Francis anaangamia. Sasa anasema sioni mtu aliye na utayari wa kwangu mimi. Kwa hiyo kila kunapotokea jambo, ninapotaka kumtuma mtu inabidi nijishauri kwanza. Kama Mungu anajishauri kukutuma wewe, wewe uone umekuwa bosi wake. Sasa ni adabu hiyo? Hiyo ni adabu? Hiyo ni adabu? Ndio hapo mahali pabaya kanisa lilipo. Mpaka Mungu, mimi niliogopa nikasema Bwana turehemu. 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 Nisikilizeni niwaambie kanisa. Dunia unayoiona unayoishi leo na ulioishi jana haitabadilika kuwa nzuri. Na hali ambayo ulioiona unaishi nayo jana na unaishi nayo leo, kamwe usitegemee huko mbele unakoenda itakuwa afadhali. Nasema hivyo nikiwa na maana hii, kwa sababu mahali dunia ilipofika leo haiendi mahali pazuri tena, kwa sababu dunia imefika mwisho wake. Sasa kanisa linashindwa kutambua hilo, bado liko katika hali ya kung'ang'ana. Tutajikuta mahali pabaya pasipo kutambua. Sasa Mungu anaposema kwamba anaogopa, naogopa, namuogopa mwanadamu, niliona kwamba tumefika mahali pagumu na mahali pabaya ambapo tunahitaji neema yake itutoshe. Haleluya. Kwa hiyo tulimaliza hiyo, tunaingia hiyo nyingine ya sita. Hizo ni tano ambazo nilizokupa, ambazo tunakwenda kuendelea sasa ya sita. Hayo ni yale tulijifunza Jumapili. Tuko kwenye kuangalia, kuelewa na kuweka tahadhari. Na kitabu ambacho tumesimama nacho ni cha Yuda. Tuko kwenye kitabu cha Yuda, ndo tumesimama hapo tunapojifunza hii. Tumeangalia kitabu cha Yuda tukiwa kwa mwanzo, tumeona mifano mingi tu. Ndio hapo alielezea jinsi gani ambavyo aliwatoa Israeli huko Misri, lakini akawaacha njiani, akawaangamiza huko njiani. Haya, kina Luciferi walikuwa naye kule, malaika walikuwa mbinguni, walipoasi tena kuwapa hata nafasi ya kutubu. Tukaiona Sodoma na Gomora nayo kadhalika kaangamizwa. Hao ni watu walikuwepo wakiishi kwa wakati wao, kama sisi tulivyo leo na tunaishi kwa wakati wetu. Kwa hiyo walikuwa na ya kwao wakiyatenda ambayo yalionekana ni machukizo mbele za Mungu, na Mungu akayafanya yale aliyoyafanya. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mstari wa 10 kwenye kitabu cha Yuda, ambaye ndio tuko kwenye kipengele cha 6 katika haya ambayo tulikuwa tukiangalia. Kwa sababu ya kwanza tuliona unaweza kukosa mbingu, ya pili tukaona Bwana anaweza kukuacha, ya tatu tukaona kufumba na kufumbua unaweza ukajikuta mahali pabaya, Ya nne tukaona kwamba unaishi unasema umeokoka, lakini huku unayakataa maagizo na sheria zake Bwana. Unaweza ukajikuta unamkosea Mungu bila wewe kujitambua. Na watu wengi wanaishi katika makosa hayo bila kujua, na huku wameokoka. Ili mradi mtu anaona akiomba na bubujika, anaweza kaimba akafikiri kwamba yuko salama. Mungu anaangalia nia ya moyo wa ndani na moyo wako ulivyo. Ya tano tukasema unaweza ukakatizwa maisha yako bila wewe kujua. Na ili la sita sasa ndio tunalokwenda kuangalia, kwamba unaweza ukafikia hatua ya kumtukanisha Kristo Yesu kupitia yale ambayo unayoyatenda, unayoyasema na unayoenenda kwayo. Unaweza ukafikia hatua ya kumtukanisha Kristo Yesu kupitia yale unayoyatenda, unayosema na unayoenenda kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika maisha tunayoishi hapa duniani, lakini tukajikuta tunaishi maisha ya kumtukanisha Kristo, lakini sisi hatujui. Kristo anakuwa na huzuni kwa ajili yetu kanisa, lakini sisi hatujui. Tunaona tu kwamba tuko sawa, lakini kumbe hatuko sawa. Ukisoma mstari wa 10 kitabu cha Yuda anasema, lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo, kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukayatukana matakatifu ya Mungu. Kwa wale ambao wako hapa, nilisema siku moja tuna mambo haya manne. Ili la nne limekaa pembeni, lakini matatu. Tuna mambo matakatifu. Nikasema tuna matendo mema. Nikasema tuna mambo ya siku zote, ya kila siku. Alafu tukasema tuna mambo ni najisi. Sasa mambo yaliyo najisi huyaharibu yaliyo matakatifu. Mambo yaliyo najisi yanaweza yasiharibu matendo mema. Mambo yaliyo najisi yanaweza yasiharibu mambo ya siku zote, lakini uharibu matakatifu. Nikasema matakatifu ni yapi? Ili sasa ndio tuweze kuelewa hili. Nikasema yale yaliyo matakatifu ni yale yanayotoka katika madhabahu ya Mungu. Agizo lake ndio yaliyo matakatifu kwetu. Na ukija ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, hawa watu sisi tunaosema tumeokoka, tunaoitwa kwa jina la Bwana, tunayahalifu yaliyo matakatifu, tunaishi kwa matendo mema. Matendo mema hayana shida, ni mazuri, nitawaeleza pia na hayo. Lakini yaliyo matakatifu, sikiliza, yanayotoka madhabahuni kwa Mungu ndio yanayofungua mlango wa mbingu kwa ajili yetu. Mambo matakatifu ndio yale yanayobeba heshima ya Mungu juu ya mwanadamu. Mambo matakatifu ndio yale yanayobeba hukumu ya Mungu juu ya mwanadamu. Mambo matakatifu ndio yale yanayompa Mungu kukaa kwenye kiti chake cha enzi. Ni yale mambo matakatifu. Yaani mambo matakatifu ndio yanamfanya Mungu awe Mungu. Sasa tunapoyahalifu mambo hayo matakatifu, ama tunapoyahalifu yaliyo matakatifu ya Mungu, ni kwamba tunamuondoa Mungu kwenye nafasi yake, tunaingia kwenye hukumu ya Mungu na tunamfanya Mungu asiwe Mungu kwetu. Umeona hiyo? Nimesema inamfanya Mungu awe Mungu, yanabeba hukumu ya Mungu, heshima yake Mungu, hukumu ya Mungu, na yanamfanya Mungu akae kwenye kile kiti chake cha enzi. Sasa tunapoyahalifu, utabaki huku ukifanya matendo mema, lakini unabaki kama chukizo mbele za Mungu. Unaliona hilo? Unabaki chukizo mbele za Mungu. Kitu ambacho kilimfanya Adamu akaondolewa bustani ya Eden ni kwa sababu alihalifu matakatifu ya Mungu. Kitu ambacho Mungu amesema usifanye, kitu ambacho Mungu amesema fanya, alafu usifanye, na akasema usifanye, alafu ukafanya. Kama jinsi ilivyokuwa kwa Adamu akaondolewa kwenye bustani ya Eden, akafukuzwa. Biblia inasema Mungu akamfukuza mtu huyo, akamtoa nje ya bustani ya Eden. Ndivyo inavyokuwa kwetu sisi tuliookoka. Mungu anaondoa utukufu wake kwetu. Tunabaki na maneno ya kinywa kwamba nimeokoka, lakini nuru ya Mungu, utukufu wa Mungu hauko kwenye paji la uso wako. Ni kwa yule aliye rohoni ndio anayeweza akakuona wewe hauko sawa na Mungu. Lakini kwa aliye mwilini atakuinua, atakupamba na kukupa majina yote yaliyo mazuri. Matakatifu ya Mungu ndio yanayotufanya sisi tukawa wana wa Mungu. Ndio yaliyotupatia sisi neema ya kuingia ufalme wa Mungu. Sasa unaweza ukakaa na akili zako kama mwanadamu ujaribu kutafakari kama Kristo Yesu alikufa akanipa mimi haki ya kuwa mwana, akanifungulia mimi mlango wa kuingia mbinguni. Alafu leo mimi niliokoka simheshimu Yesu. Nikisema kumheshimu Yesu simaanishi wewe kuja kanisani ama ukaacha kuja kanisani ndio unaacha kumheshimu. Hapana. Hapana. Alisema katika Mathayo ya kwamba watu hawa waniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa kinaweza kikibaki kikimwabudu Mungu. Kinywa kinaweza kikibaki kikimwimbia Mungu. Kinywa kinaweza kikabaki nikimhubiri Kristo. Lakini moyo ulishasafiri ukaenda mbali na hauko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuyahalifu matakatifu ya Mungu yanatuondoa sisi kwenye nafasi ya uwana. Na ukiondolewa kwenye nafasi ya uwana, nikisema kuondolewa kwenye nafasi ya uwana, kwa sababu Roho wa Mungu akikaa pembeni, maana Roho wa Mungu hakai mahali palipo chafu. Akiondoka akakaa pembeni, uniambie nani ataingia? Na kwa nini aliondoka? Mpaka Roho wa Mungu aondoke ndani ya mtu, kwa sababu makao yake ni moyoni kwetu. Na nikasema yeye ni gentleman, hata kukwaruza kwambia wewe sasa wewe nini wewe mbona unataka kuniacha? Ataondoka. Swali, kwa nini aliondoka? Alafu swali la pili, anapoondoka kuna anayekuja kuingia. Kwa nini huyo wa pili aingie? Kwa sababu anapokuja kuingia pepo, anapokuja kuingia roho mchafu, ina maana kwamba kuna jinsi ulivyohalifu matakatifu ndio yeye akaja. Kuna jinsi ulivyohalifu matakatifu ndio Roho wa Mungu akaondoka. Si ndio? Na yeye ndio akaja akaingia. Sasa akishaingia ndio anaanza kukufundisha yale ya kwao. Ndio unaanza kuwa na wivu, unaanza kuchukia, unaanza kuwa mnafiki, unaanza kusengenya. Hayo ni matokeo ya kuhalifu yaliyo matakatifu. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye unafiki, sijui anasengenya, sijui anafanya nini, huyo mtu alishaondoka kwenye matakatifu. Yaani alishaondoka kwenye neema. Ashaondoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu huyo labda kumsaidia, muombe, mshauri, msaidie kwa kusema naye. Kwa sababu hata ukamweleza nini, mtu aliyetoka kwenye neema hajui habari za neema. Ukimweleza habari za kwenye neema hawezi kukuelewa. Lakini ameokoka, anaenda kanisani, anasikiliza mafundisho na anahubiri, lakini haijui neema kwa sababu yuko nje ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyahalifu matakatifu. Kwenye matendo mema unaweza ukawa mkarimu. Unaweza ukawa unawapa watu chakula, unawasaidia watu. Hayo ni matendo mema. Matendo mema hayakufanyi uwe mtakatifu kamwe. Ndio waliotenda mema wako wengi, lakini wako jehanamu sasa, wako huko wanasubiri jehanamu. Kutenda mema hakukufanyi uwe mtakatifu. Kukaa katika sheria ya Mungu ndio kunakufanya uwe mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kutenda mema tu, kuyafanya yale yanayotakiwa yafanyike kwa faida ya mwilini, lakini sio faida ya roho. Kwa sababu nikisema kuomba kwa ajili ya mtu sio matendo mema, yamesimama kwenye matakatifu. Kunisaidia fedha ya chakula ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunisaidia pa kulala ni matendo mema. Unaweza ukawa mkarimu wa namna hiyo, ukanipa chakula, ukanipa pa kulala, ukanisaidia yote unaweza kunisaidia katika mwili, lakini kwenye matakatifu huwezi kuyafanya, kwa sababu shetani hata kuzuia kutenda mema, kwa sababu hata yeye pia anatenda, watu wake wanatenda, na ni sheria mojawapo kwake anawapatia kwamba katika hii mali nakupa, utoe kwa Usaidie wajane, usaidie watu wasiojiweza. Watatoa, hizo ni sheria wanatoa. Kwa hiyo ni matendo mema, hayamuingizi mtu kwenye utakatifu hata mtu akafanya nini. Mambo ya siku zote ambayo tunaishi nayo ndio hayo, kwamba lazima ule, lazima ulale, lazima ufanye kazi, hivyo uishi, kwa sababu umewekwa hapa duniani, basi uishi kama ulivyotakiwa kuishi. Sasa hapa tunapojifunza katika kipengele hiki, nimesema nieleze kwa kifupi tu. Tunapojifunza katika kipengele hichi cha kufikia hatua ya kumtukanisha Kristo, hatumtukanishi Kristo kwa sababu nilishindwa kumpa mtu pesa ya chakula. Hilo alimtukanishi Kristo, maana hilo ni la kibinadamu. Lakini yako mambo ambayo nikiyafanya jina la Kristo linatukanwa. Yaani tunaleta aibu kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo kanisa tunashindwa kuelewa haya. Kwa hiyo tunabaki pale kwenye matendo mema tukifikiri kwamba tunahesabiwa utakatifu katika hayo, lakini hatuhesabiwi. Kwa hiyo katika kuishi kwetu katika wokovu, nachopaswa kuchunga, napaswa kuchunga namna gani nisiweze kumtukanisha Kristo katika maisha yangu ya kiroho. Na kuchunga nisimtukanishe Kristo katika maisha yangu ya kiroho ina maana kwamba tunarudi kule mwanzo tukianza somo hili, nafikiri kama sio somo la pili ama la tatu huko la nne. Biblia inasema Yesu akaendelea kukua na akaendelea kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu, si ndio? Sasa kibali ambacho alichoendelea kukipata ni katika kukaa kule kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa mimi sasa ili kuyalinda hayo matakatifu ya Mungu, kuyalinda ina maana ndio Kristo asitukanwe. Nisipoyalinda Kristo lazima atatukanwa tu kwangu, aidha katika muonekano, katika usemi wangu, katika mwenendo wangu, katika mitazamo yangu na jinsi yote watu wanavyoniona. Na sisi ni mashahidi, tunaona jinsi ambavyo Kristo anavyotukana sasa hivi na kanisa. Lakini pamoja na kwamba Kristo anatukana kwa kanisa, sisi watu hatujashindwa kuwasaidia watu, hatujashindwa kufanya mengine yote. Lakini kuna hapo mahali ndio panatushinda. Na panatushinda ama panashinda kanisa kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ndio pameshika ufunguo wa mlango wa mbinguni. Na shetani ndio anazuia pale, kwa sababu anajua huwezi kuingia. Alisema, iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Na tafuteni kuwa na amani na watu wote, kwenye Waebrania sura 12 mstari wa 14. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Unajua ile neno ukilisoma unaona kwamba ni kawaida. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Maana yake aliyekutukana uwe na amani naye. Anayekutenda mabaya uwe na amani naye. Huo ni mtihani. Nimekuwa nikiwashuhudia hapa kabisa habari za msamaha, ambao hilo ni tatizo kubwa kwa kanisa. Lakini ukiweza, na ndio maana Kristo alisimama na hilo neno kwamba samehe mara 777, samehe. Kwa sababu kusamehe kwako ni kutengeneza amani, ambapo kama usiposamehe umetengeneza uadui. Hata kama huyo mtu yuko mbali, hamgombani, lakini katika ulimwengu wa roho kipengele kilichosimama pale ni uadui. Na wewe ushaambiwa tafuta kuwa na amani na watu wote. Sasa mbinguni unaenda ama uende? Jibu si unalo eh? Ya uendi. Hapo uhitaji hata mtu aende akakemee pepo. Kutia moyo ufahamu, uelewe. Tambua, uelewe, utendee kazi. Hakuna pepo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unajua kabisa kwamba hapa nisipokuwa na amani na watu wote mbingu siingii. So natakiwa nifanyeje? Kwa bidii zote niwe na amani na watu wote. Na huwezi kuwa na amani na watu wote bila kwanza amani ya Kristo kuingia ndani yako. Kwa sababu ile amani ya Kristo ndio ina uwezo wa kutawala na kupenya kwa watu. Na hapo ni mahali ambapo ni pagumu sana, lakini ndio yatupashwa kuwa hivyo. Haya, aliyeniudhi, aliyening'onga nyuma, yani najua kabisa Francis wewe ni mbaya wangu, lakini napashwa kuwa na amani na wewe. Tena sio amani ya unafiki, amani itokayo moyoni. Na hiyo amani itokayo moyoni ndio maana nasema kwamba haitakaa huko ndani ya moyo, lazima kwanza ile ya Kristo iwe kule ndani. Ndio maana hakutakuwa na kitu chochote. Maana mimi naweza nikasema nina amani na wewe, nina amani na wewe, lakini huku ndani kwa usi. Tunajifunza habari za moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile amani inatakiwa itoke kwenye lile shina la amani ya Kristo. Na hiyo amani ya Kristo inatakiwa iwe imekaa imetulia ndani yako. Sasa Kama wewe mwenyewe huna amani ya Kristo ndani yako, huwezi kuwa na amani na mtu, na watu, hata waliokosea. Ni ngumu tena sana. Sasa kwanza ile amani ya Kristo ikitulia ndani yako, tofauti utaiona. Utaiona. Mimi nasema hivyo kwa sababu nafahamu. Niliokoka nilikuwa na stress. Yaani ulikuwa ukinikosea, nikigundua umenikosea, sikufuati kukupiga, lakini nakupa adhabu nikiwa humu ndani, na hautakaa karibu yangu tena. Ilikuwa ni mtu nashikilia vitu sana. Kwa hiyo nazungumza kitu ninachokifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia.